Wanyonge.
Mm.
Tazama, huyu ni mzee ambaye yeye hapa ndo mahali alikuwa ameweka kama makao yake, na ukipata ametendewa tendo la unyama.
Mm.
Angalia mahali penye huyu mzee analala. Hii ni uchungu hata mtu hapo nje. Mimi nasema hii serikali ya Kenya kwisha ambaye imekuja kutendea Wakenya uovu hivi,
Piga piga hiyo,
Mm. Mm.
si hatujafurahia.
piga vile anaongea.
Hii ni jambo la kuuma na ni jambo la uchungu, na mimi nasema Mheshimiwa Rais, tafadhali kuwa na roho ya utu.
Mm. Mm.
Tazama, huyu ni mzee na yeye sahii hana nyuma wala mbele, analala hapa.
Kabisa kabisa.
Ukiangalia hata ile sahani anakulia, ukiangalia hata hana chochote.
Hata nguo za kufua unaona vile ambayo niko nitafulia wapi?
So kwa hivyo sisi tunasema hivi, waathiriwa wote ambao wameathiriwa katika ubomozi wa nyumba hapa, hii ni jambo la uchungu, na mimi ninaita viongozi, tafadhali mnatekana msimame na hawa waathiriwa wote, na wanatekana walipwe fidia, wapatiwe ni wapi watakuwa, maana wengine wako hapa mpaka wamefika umri ya uzee.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Tukiangalia serikali ya Moi wako hapa wajaiguswa, serikali ya Kibaki wako hapa wajaiguswa, serikali ya Uhuru wako hapa wajaiguswa.
Hapo
Itakuwaje serikali ya Mheshimiwa Ruto inaguza watu na inawaumiza?
ya Ruto.
Hili ni jambo la uchungu, hata nimetiririsha machozi.
Imagine uchungu kabisa bana.
Asante.
Si hapa karibu, kila mtu ananijua mimi.
Mm.
Huo ni jirani wangu, huo ni jirani wangu, na huyu madhe na wote.
Enda kwa point.
Sasa kwa pointi tulibomolewa.
Mm. Mm. Mhm.
Ruto ni mtu wetu, lakini amefanya makosa kabisa kusema sisi tuko wapi karibu na river.
Mhm. Mm. Mhm.
Watu kwa karibu na river ni wazuri, sio wabaya, kwa sababu unaweza kutoa chakula pale ufanye irrigation.
Mhm. Mhm.
Mtu hawezi kupeleka mtu bila maji, unaweza kutembea bila maji, unaweza kuendesha gari?
Mhm.
Hauwezi.
Mm.
Haya, unapanda shamba hapa, unafanya kitu mzuri kabisa. Sasa sisi ni walemavu, sisi hatuna nguvu ya kujenga magorofa.
Mm. Mm.
Sisi ni masola, tunajenga pale nyumba ya mabati nini na nini. Sasa huyu mtu wetu Ruto ametumaliza, na ibia ametumaliza, na sisi ndio tumemchagua akuwe president.
Mm. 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 Mm.
Sasa yeye tunamwangalia, Mungu ni mwema sana.
Mm.
Kanisa ni kitu gani kubomoa? Usibomoe kitu ndio kanisa ya Mungu.
Mm. Mm. Na above from Ruto, ni kiongozi gani yoyote leader ambao uliyechagua alicome through angalau kulia na nyinyi ama kuwa support?
Kiongozi tulikuwa tumechagua kiongozi mzuri, alikuwa ni yule anataka kutenda vitendo.
Mm. Mm.
Vitendo aje asibomoe manyumba, atuletee maendeleo, tufanye furaha na sherehe ikuwe mzuri. Unaona, kama manyumba kama hii, kitu unaweza kubomoa ni kanisa yako.
Mm.
Wewe unabomoa ndio uextend, sio mtu mwingine akubomolee.
Mm.
Na nyumba yako wewe mpaka watu wanakufa. Huyu mzee akakufa, huyu mzee wetu, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo wewe.
Oh.
Na issue ndio hiyo.
Mimi ndio naishi hapa, mimi ndio naishi hapa hapa hapa, naishi hapa
Mhm. Ingia ndani. Ingia tuone. Mhm.
Nakaa hapa nakula hivi mimi
Pole, pole dadi. Pole. Na mzee uko na familia?
So hii ndio makazi yako wewe,
niko na familia.
Iko wapi? Watu mnatoshea hapa?
Sasa niko wapi? Mimi ndio huyu.
wewe na familia yako.
Na saa ile kunanyesha mzee unasaidika aje?
Kunanyesha, hata nitalala wapi? Nitafanya nini?
Mm. Unaweza toka sasa. Unaweza toka sasa. Mhm.
Sasa nakaa hapo.
Mm. Mm.
Unaona hizi ni maviatu vyangu, ilikuja ikagongwa ikagongwa, sasa nakaa na hii matangaria, mnaona,
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Shika hii sahani.
nakaa na hii matangaria.
Mm. Mhm.
Sasa chakula huwa ninekewa hapa.
Mwambie akuweke chakula.
Mm.
Nitafanya nini bana?
Mm. We, pole.
Ukiniangalia hapa ndio nyumba yangu hapa, tulibomolewa.
Mm. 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 Pole dadi. Unaweza sema namba yako maybe kwa hisani mtu yote anaweza taka kusema.
Namba yangu ya simu ilikuja ikachukuliwa.
Mm. Mm. Mhm. Unaweza ikuwa unaikumbuka?
Ilikuja ikachukuliwa na namba ID ndio naijua.
Mm. But unapatikana tu hapa.
Napatikana hapa area napatikana.
Sawa mzee.
Na unaitwa nani?
Mi naitwa African Flag News TV. Mm.
Okay, mimi najulikana hapa na hawa ni watu wetu wote, unaona wote hapo, wote tulibomolewa na tunanyamaza bana.
Mm. Mm.
Yote ilikuwa ni makanisa. Makanisa tunabomolewa.
Eh. Mm. Mm.
Sisi hatuna nguvu na hatuna kitu.
Mm. Sawa. Ah, ongea na wewe.
Okay, kwa majina kama vile.
Acha tusikiza hawa. Hivi. Acha.
Kuja huku jameni.
Ni hapa.
Ninasema
Tuko hapa. Tuongee kabisa. Tuko hapa.
Mm.
Ngoja. Mimi tuongea mimi. Tuongea nilibomolewa.
Mm. Hivi be active.
Mimi ni Jomo.
Okay. Enda panda ile.
Huyu wewe
Mwambie kuja huku.
Kwanza ongea na huyu.
Kama ni kuongea kuja.
Nikuja upande gani?
Ni kila mtu.
Okay,
Mimi ni mkaaji wa hapa
We back up.
miaka mingi, alafu hapa nilikuwa nimejenga hii plot. Hapa ndio nilikuwa nikitoa pesa ya kulisha wajukuu.
Family.
Sasa saa hii sina popote, na kusema kweli nilikuwa nimelipa hata ile rate yote, na ikiwa hapa kama display nilikuwa nimelipa kutoka 2018, na walikuwa wanasema ati ni mtoni watu wanatolewa, na hapa si mtoni, sababu hata city council washanipatia ile cheti, na hata kwa rad ukienda utapata hii namba.
Hamishwa.
So hao serikali tuseme inadhulumu kila mtu, si hata inadhulumu wenye wako mtoni, inadhulumu kila mtu. Kwa hivyo yangu ni kulilia, nitaenda wapi? Sina popote.
Ah, mzee ningeomba kuuliza, wewe ulimchagua nani? Wewe ulimpigia nani kura?
Mimi nilipigia Ruto kwanza. Nilikuwa nasikianga mtu akisema mwingine, nasikia ni kama ananikera.
Mm.
Sema ulikuwa ukisikia Raila unasikia unataka kumpiga ngumi.
Nilikuwa nasikia Raila, nasikia sasa jameni, hata nilistuka kuona kumbe ile serikali nilichagua
Hata alikuwa adui yangu na ni baba yangu.
Mm.
ndio
Chinga imekuwa mnyama.
Ndio nadhulumu.
inaninyonga.
Mm.
Ruto, tafadhali utuhurumie.
Swali lingine mzee, Ruto akiingia alieleza kwamba amekuja kwa niaba ya
Alieleza akasema hata bomolea watu popote, na wakati aliingia alianza kubomoa tu, amebomoa mpaka zile ambao wametupatia cheti.
Mhm. Mhm.
Sasa unajiuliza ni serikali ama ni nini? Kwa sababu kusema kweli, unaweza pewa cheti kama hii kitu ambao inaonekana hata ukienda kwa radi uende na hii namba utapata hata hii kitu inaweza toa wewe mpaka kotini, juu sina deni, deni sina.
Mm. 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 Mzee, hebu tu tuambie nia ya Ruto ama nia ya president. Alisema amekuja kwa niaba ya Hustler. But do you think like kwa hapo kusupport Hustler ama kwa karibu kuna nia ya kumaliza tu? Kumaliza.
Huu mtu ako na nia ya kumaliza sisi, kwa sababu kama hangekuwa na nia hangeweza kubomoa kama vile bila kupatia sisi chochote. I have nothing, hakuna kitu alini, hata notice hata nini, alikuja tu akaingia na kubomoa eh?
Mhm.
Hiyo ndio shida kubwa.
Mzee, mzuri.
Habari yako bana. Mimi nimeingia.